Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni moja ya taasisi ambayo inashiriki katika maandalizi ya siku ya maadili na haki za binadamu. Ni moja ya taasisi simamizi ambayo inasimamia utawala bora. Na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inafanya majukumu yake chini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye yeye amepewa mamlaka kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 143 ambayo inamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali angalau mara moja kila mwaka aweze kukagua na kutoa taarifa kuhusiana na hesabu za serikali. Lakini vile vile kupitia sheria ya ukaguzi wa umma, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amepewa jukumu la kukagua, na katika sheria hiyo ya ukaguzi wa umma imetaja aina ya kaguzi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaweza kufanya. Kuna ukaguzi wa fedha, kuangalia jinsi gani fedha zimeweza kutumika, lakini vile vile kuangalia ukaguzi ambao unahusiana na kama taratibu zimefuatwa, taratibu katika utendaji wa huduma kwa wananchi. Lakini vile vile kuna ukaguzi ambao unahusiana na ukaguzi wa ufanisi ambao unaangalia uwekevu, tija na ufanisi. Lakini vile vile kuna ukaguzi wa ubadhilifu kiuchunguzi ambao lengo lake hasa ni kuangalia kama kuna ubadhilifu wote umeweza kutokea. Kwa sasa tukiangalia hizi kazi, shughuli zote ambazo anazifanya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, tunazilinganisha vipi sasa na hili tukio la maadili? Tukiangalia kabisa hii wiki ambayo tuko sasa hivi ni wiki ya kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Maadili ni kila kitu. Maadili ni kwamba jinsi gani mtu anakuwa mwadilifu, anafuata taratibu katika utendaji wa kazi zake. Kwa sasa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapokuwa anafanya kaguzi mbalimbali kama ambavyo amepewa jukumu kupitia katiba, lakini pia kupitia sheria ya ukaguzi wa umma, anaangalia kama zile taratibu zimefuatwa katika usimamizi wa fedha, lakini vile vile katika kutoa huduma, na zile sheria ambazo zimewekwa zinafuatwa na miongozo pamoja na kanuni zake. Na tukija kwenye upande wa kwetu sisi, tuna banda letu ambalo lengo lake hasa ni kutoa elimu kwa wananchi, kutoa elimu kwa wadau wetu. Wadau wetu ni watu gani? Inaweza kuwa ni serikali, wadau inaweza kuwa ni mwananchi, lakini inaweza kuwa pia asasi za kiraia. Na tumeweza kuonyesha kwamba ni kaguzi gani zipo ambazo tumefanya, ni ripoti gani ambazo tumezitoa, lakini pia kama mtu atakuwa anataka kueleweshwa zaidi kuhusiana na kazi zetu tunazozifanya, anakaribishwa na tunaweza kuwapa hizo taarifa.
Katika kutekeleza majukumu yake, mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali ana sehemu nne, ambayo sehemu ya kwanza inashughulika na kuratibu ubora wa ukaguzi wa ndani. Sehemu ya pili inashughulikia na ukaguzi katika serikali za mitaa. Sehemu ya tatu inashughulikia ukaguzi wa bajeti na mishahara. Sehemu ya nne inashughulika na ukaguzi na miongozo ya vihatarishi, lakini sehemu ya tano inashughulika na ukaguzi wa kiufundi. Sasa tuko hapa katika wiki ya huduma kwa wananchi. Mambo makubwa ambayo yanatufanya tuwe hapa ni kwa sababu mifumo ambayo tunaisimamia kwa maana ya ukaguzi wa ndani ndiyo inawezesha ama kuzuia ama kuwezesha kutoa huduma kwa wananchi kwa namna ambavyo inafaa. Kama ambavyo mnafahamu ya kwamba sehemu kubwa ya fedha za serikali zinaelekezwa katika miradi ya maendeleo. Kwa moja ya majukumu ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinazotolewa kwenda kwenye miradi, kwenda kwenye huduma mbalimbali zinatekeleza majukumu yake ipasavyo.